Kwa upande wangu Yanga mzuri, kadri siku zinavyozidi kwenda inaboreka. Nakutana na maswali mengi sana naulizwa. Yanga msimu uliopita na Yanga msimu huu ipi mzuri? Yanga msimu huu bravo.
Bravo.
Inacheza. Timu ipo. Watanishangaza kama group stage ndio itakuwa safari yao ya mwisho. Ni kwa sababu jinsi ninavyowaona, ukamilifu wa kikosi, squad yao, kikosi kipana walichonacho, robo finali naiona wakiingia.
Robo finali wanatosoa.
Naiona sana kaka. Mimi sio mpenzi wa timu, mimi ni mshabiki wa mpira, ndipo napenda timu.
Ndio. Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo Yanga walikuwa wanacheza, tumeona Pacome Zouzoua mzee wa kupaka paka rangi.
Ndio.
Tunakumbuka enzi za Haruna Fabric Niyonzima, lakini pia Max Nzengeli.
Kabisa. Fabregas. Fantastic huyo. Yaani unavyomzungumza Nzengeli, kwanza angalia namba yake aliyopewa, namba 7, namba kubwa duniani. Huwezi kupewa namba 7 kama una mambo mengi mguuni. Kama sio logo ali kwenye kikosi, huwezi kupewa namba 7. Angalia timu zote, si uko England, sio uko wapi Spain, ligi yoyote iangalie. Namba 7 anayepewa namba 7 ina maana kaaminiwa kaka na ni mchezaji. Max ana deserve kuwa mfalme pale Yanga. Kama ana deserve kuwa mfalme pale Yanga kama alivyokuwa mfalme King Fiston mwana wa Mayele.
Max
Max ana deserve kaka, ni kwa sababu anakupa kila kitu bora unachokihitaji kukiona katika mchezo wa mpira. Mimi nilikaa kwenye TV naangalia mechi mbili huko, naangalia ya Simba huko ya Yanga, lakini ya Yanga imenifurahisha zaidi kuliko hata ya Simba.
Ukaona angalia sana ya Yanga kuliko
Unaona kabisa inacheza, unamuona kabisa inacheza. Pacome unamuona kabisa na bleach zake kajitenga na wachezaji wote. Unaona kabisa dribbling zake, tani anavokevu mipira, square pass anavopiga, anavoodi mipira kusogea mbele. Unaona kabisa, unaona kweli hii ni timu na inahitajika icheze hivi. Bro, tuongee tu ukweli mchungu na si uongo mtamu tukadanganyana hapa. Mpira anaocheza Yanga kashacheza Simba misimu minne mfululizo.
misimu minne.
Mfululizo Simba kacheza mpira ule aliyakuwa yuko vizuri kiuchumi na ana squad mzuri na ana benchi mzuri na ana wachezaji wazuri. Ni wakati wa Yanga anachotuonesha na deserve. Engineer anafanya kazi kubwa sana, ni kweli kiongozi wa mpira.
Ndio, pengine labda tukitazama kwa namna jinsi ambavyo timu inacheza upande wa Yanga, unadhani kuna kitu gani ambacho kinakosekana kwenye nafasi ya ushambuliaji licha ya kwamba kupata matokeo, lakini kuna nafasi zinapatikana?
Ndio. Kinachokosekana wanachokikosa ni target man, na si target man tu, fantastic striker, na si fantastic striker mithili ya Simba jike mwindaji kwenye mawindo. Lazima anakuwa mkali kwa kile anachokihitaji. Na tafsiri yangu kwamba striker katili mithili ya Mayele, mithili ya Meddie Kagere kwenye ubora, mithili ya Tambwe kwenye ubora wake, mithili ya mtu mmoja Donald Ndombo Ngoma kwenye ubora wake, mithili ya Mohamed Hussein Machinga kwenye ubora wake. Ndicho wanachokikosa Yanga kwa sasa hivi.
Ndicho
Tofauti na hapo Yanga yuko full package. Yaani kakamilika kila idara. Ni kwa sababu mpaka uifungue defense yake natakiwa ufanye kazi ngumu sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila na nitakuwa nimetizama tu kile nilichokitizama sijakiona kama sitomzungumzia Yao Yao. Anafanya kazi kubwa sana ndani ya kikosi.
Yao Yao.
Anafanya kazi kubwa sana kaka. Endapo angekuwa anatokea Msumbiji ningemuita Jeshi ama Konde. Kwa kuwa anatokea Ivory Coast, Mpenja atanisaidia nickname yake ataitwa nani?
Shaitwa jeshi tayari.
Jeshi, basi ibaki hivyo. Namheshimu sana.
Pengine labda katika safu ya ushambuliaji kwa wale waliopo, Yanga ifanye nini?
Kwa wale waliopo, nafikiri wamtengeneze tu Mzize, bado anaonekana ana kitu, na pia Fizi Konkoni, anaitwa ni nani? Hafizi Konkoni, eh? Pia apewe nafasi, ni kwa sababu